Ũcio nĩwe na ti mũndũ. Ona nĩ ũndũ agĩkũikia Ngai wakwa. O mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra. Ona kĩona ũtateire mwĩhoko ĩ, tondũ na mũtĩ ũngĩtie mũndũ ndũkaga rĩngĩ, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ũcio nĩwe na ti mũndũ. Ndũkanone ũndũ agĩkũikia. Ah, ũcio nĩwe na ti mũndũ. Ndũkanone ũndũ agĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ. Ndũkanone ũndũ agĩkũikia Ngai wakwa. Pigia Bwana makofi mazuri. Alafu nende mbele za Bwana, ambia Bwana, zungumza na moyo wangu katika jina la Yesu. Zungumza nami, zungumza nami katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakuomba uzungumze na kanisa, zungumza na kila moyo katika jina la Yesu. Twatamani Bwana kuinuliwa, twatamani uponyaji wako, twatamani, twangoja kusikia kutoka kwako Mfalme. In the mighty name of the Lord, we worship you God, we honor you. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Sisalimie mmoja wawili, alafu wakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Mwambie wewe ni wa maana kuniliko. Mwĩra wĩ mwega kũngĩra. Ndũmwĩra wĩ mwega kũngĩra. Mwathani Yesu arogocwo. Alafu waambie mtu ni kwema mbele katika jina la Yesu. Hallelujah. Do you know I speak it prophetically? Nikisema ni kwema mbele na haizingatii mambo unapitia, haizingatii mambo yamekuzunguka. Gũtiramakania nĩ ndungu irĩkũ wohereirio, no kiugo nĩ atĩ nĩ kwega mbere, nĩ kwega na mũciĩ waku. Bwana awabariki. Tuketi katika jina la Yesu. Fungua nami kwa sababu nataka tuendelee kwa haraka, muda masaa imekimbia. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini najua ni kwema mbele. Bwana Yesu atukuzwe. Fungua nami katika Samueli wa kwanza, 1 Samuel 10 verse 8. 1 Samuel 10 verse 8. Ambaye analeta neno anaitwa Ndung'u na amekukaribisha hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema hivyo tu tumefika kwa Biblia zetu na ninajua tutabarikiwa kwa pamoja. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitateremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakujia na kukunenea, kukuonesha yatakayokupasa ya kufanya. Yaani nitakujulisha ambayo utafanya. Fungua nami katika Samueli pia, 1 Samuel 13 verse 8. Then he waited for 7 days according to the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal, and the people were scattered from him. So Saul said, bring a burnt offering And a peace offering here to me. And he offered the burning offering, the burnt offering. Now it happened as soon as he had finished presenting the burnt offering, that Samuel came, and Saul went out to meet him, that he might greet him. And Samuel said, "What have you done?" Saul said, When I was that the people were scattered from me, and that you did not come within the days appointed, and that the Philistines gathered together at Michmash. Then I said, the Philistines will now come down on me at Gilgal, and I have not and offered the burnt offering. Chatufikishe hapo. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kuleta neno waiting on God. Bwana Yesu atukuzwe. Kumngoja Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. If there is the hard thing in the human life, kama kuna jambo ngumu kwa mwanadamu ni ile kungoja. Mwathani Jesu arogocwo. Gweterera niguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ harĩ mũndũ. Mwathani Jesu arogocwo. Na andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga maremwo nĩ thabarĩ, haleluya, nĩ kwaga wetereri. Mwathani Jesu arokumio. Na nĩgetha ngĩe na kĩhunjio gĩkĩ, nilijipata kwa duka. Mwathani Jesu arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ wathiĩ nduka, wathiĩ kũgũra, lakini wakati unanunua unapata kuna laini. Mwathani Jesu arogocwo. Ũcoke we nĩwetereire mũndũ ũngĩ aroka kũrehe guoko igũrũ rĩaku. Tarĩ o nĩ nyonaga. Mwathani Jesu arogocwo. Akanenganĩrĩria na akauga kĩrĩa arenda na andũ atatũ kana ana me mbere yake. Mwathani Jesu arogocwo. Ndekora ningĩ handũ twathiaga na ngari tũrakora hena kajamu. Mwathani Jesu arogocwo. Na wakati kuna jam, kwena ngari ci mbere, ũrĩa ũrarĩ nake thutha witũ ena ihenya. Mwathani Jesu arogocwo. Aranyitire honi atekũrekia. Twĩ hamwe. Mũndũ ũcio ũrĩa tũrarĩ nake arahĩa aranja kũmwĩka ambata. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Ndũkĩũmbũke. Mwathani Jesu arogocwo. Na jenga msingi. Bwana Yesu atukuzwe. Nigetha wone gweterera ona ithuĩ tũrĩ andũ rĩmwe wakati mwingi ngwenda kũhũthĩra kiugo kũhĩkĩka. Kũhĩkĩka nĩ gwĩka atĩa na Gĩthweri? Kukosa subra. Bwana Yesu atukuzwe. So watu wengi hukosa subra, na baada ya kukosa subra wanaondoka, kwa sababu ule baada ya kupatiwa pesa pale juu ya vichwa vyetu alikuwa anapima, so angeweza kumshughulikia. Akiwa ndona ndina ihenya. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi niko na mbio, akafanya nini? Na akaondoka. Nayo katika maisha na katika neno huwa tunaona watu wengi ambao waliambiwa wamgoje Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Na walipewa ahadi Na ahadi ambazo zilikawia. Bwana Yesu atukuzwe. Moja yake akiwa baba wetu wa imani, the father of faith, who is that? Abraham. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana alimwambia katika Genesis 12 verse 1, nitakubariki wakati utaondoka, nitakubariki. Baada ya yeye aliondoka, aliambiwa nitakubariki na mahali hapa wewe na uzao wako mtaishi. Bwana Yesu atukuzwe. Na akaishi miaka kadhaa hadi akakata tamaa, akaenenda kwa Mungu na kumwambia, mimi kwa sababu nimeona muda na siku zangu zimeenda kuishi. Baada ya hiyo, sio yeye Abraham peke yake alikosa kungoja. Tunampata Sara wakati amekawia miaka imeenda, bado hajajaliwa na mtoto. Maandiko inasema akawa amenenda kwa mumewe na kumwambia, kwa sababu tuko hivi na hivi, mimi nataka uchukue msaidizi wangu. Haleluya. Na ili tupate mtoto atakayerithi mali yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kusema nini wapendwa? Hiyo ni Biblia. Hata leo kuna watu na sisi wengi tuko hapa sana kungoja ahadi za Bwana. Haleluya. Imekuwa ni shida. Pia tunamuona hapa habari ya mtumishi mmoja na ambaye ni Mungu, alikuwa ni mtumishi wa Bwana Sauli, ni mfalme ambaye ndiye mfalme wa kwanza katika Israeli. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema akawa wamenena na Samueli, penye tumesoma Samueli 1 Samuel 10 verse 8. Ikawa Waisraeli wanataka kwenda vitani wapigane na Wafilisti. Bwana Yesu atukuzwe. Naye Samueli akawa amemwambia Sauli, mimi ninataka uenende kwanza katika Gilgali. Haleluya. Nami baada ya siku 7 nitakuja huko. Haleluya. Na baada ya kuja nitatoa sadaka za kuteketeza, sadaka za amani. Bwana Yesu ahimidiwe. Na baada ya hiyo Sauli tunamuona akifanya vile. Ile Latini penye tumesoma maandiko inasema na akaenenda, na baada ya kufika katika Gilgali akawa amemgoja Samueli ili atoe madhabihu ili waenende katika vita. Bwana Yesu atukuzwe. Leo nataka nikwambie ya kwamba Sauli ndio ameteuliwa, lakini kuna jambo ilikosekana. Sauli alijulikana na Mungu, aliteuliwa na Mungu, lakini alikosa kumngoja Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema na siku ya 7 ikafika, bado Samueli hajafika. Haleluya. Sauli wakati aliona Wafilisti wameanza kuonekana, baada ya yeye kuona watu waliokuwa na wao wameanza kumuondoka, akaitisha ile madhabahu na sadaka ili aitoe mbele za Mungu. Na tutaona na nyinyi pamoja, kwa sababu wakati nazungumza kuhusu waiting on God, maana yake ni nini? Hallelujah. Like this, if you are writing. Hallelujah. To wait, it is the sustained effort in prayer and faith in God. Hallelujah. Kiswahili. Lakini baada ya Sauli yeye kukaa na kungoja, alifika mahali akaona watu wameanza kufanya nini? Kuondoka. Baada ya Kuna mambo inafanyika. Wacha nilete kwa haraka reasons for not waiting. Sababu ambazo, kwa sababu Samueli wakati alikuja alimuuliza, na nikiweka ni nini hii umeifanya? Unaweza kuwa ukipitia hali, haleluya, lakini kuna wakati huo unasikia jambo hili tulikuwa tunalipigana, lakini sasa watu wameanza kuniondoka. Haleluya. Kumekosa watu ambao wananitia moyo. Bwana Yesu atukuzwe. Inawezekana unapitia jambo nzito, haleluya, na inawezekana kuna mambo mengi yameanza kuonekana, na moja yake ni kuondokwa. Haleluya. Unaondokwa na watu. Haleluya. Because when you are facing a situation, wakati unamgoja Mungu, Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unafanya nini? Unamgoja Mungu. Ujue wewe ndio uliambiwa ahadi yake. Kumbuka Sauli ni yeye aliambiwa na Samueli nini kitakachofanyika. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini sasa ameanza kuangalia watu. Hallelujah. You may be facing a trouble right now or a circumstance ama ugonjwa. Hallelujah. Wewe na wewe baada ya kuona ulikuwa na mali ama umepatwa na janga fulani, watu wameanza kukuondoka. Haleluya. Kumgoja kwako Mungu kunakosekana. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Sauli anaanza kumwambia Samueli ya kwamba mimi niliona, haleluya, watu wameanza kufanya nini? Kuondoka. Bwana Yesu arogocwo. No reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, ti wengi mendaga gwĩtanio na mũndũ rĩrĩa kwĩna thĩna. Bwana Yesu arogocwo. So ina uwezekano mwingi watu wakuondoke. Praise be to Jesus. Lakini wengi wakati tumeondoka, watu wamekuondoka, haleluya, wewe unaanza kusema hapana, Mungu umekawia. Hawa ndo wakiona ushuhuda, haleluya, hawa ndo wakiona vile umenibariki, lakini sasa wanaona nikiangamia. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndiposa wengine wanatumia ama wanaenda kutafuta njia zingine badala, haleluya, ya kumgoja Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu wameona na wanadhania kuachwa na watu ni kuachwa na Mungu. Praise be to Jesus. Ndarĩria kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ, gũtiganĩrio nĩ andũ ti gũtigwo nĩ Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Gũtigwo nĩ andũ ti gũtigwo nĩ kĩ? Mwathani Jesu arogocwo. You may be facing a situation. Unaweza kuwa ukipitia hali nzito kwenye jamii. Haleluya. Haupendeki, hakuna anayekutaka. Haleluya. Lakini nimekuja nikuambie, haleluya, kuachwa na watu si kuachwa na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe endelea kumgoja Bwana, kwa maana atakuja kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha waendelee kukuacha, haleluya, lakini wewe weka tumaini lako kwa Mungu, na ninajua mambo itakuwa sawa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Sijui kama mnajua maandiko inasema katika Yohana, ningependa hiyo tuwekwe Yohana 6. Wakati mmoja Yesu akizungumza, Yohana 6 mstari wake 53 hadi 56. Hiyo sitasoma, ningependa ukipata wakati, ningependa sana 56. Yohana 6 mstari wake 66. Hiyo iwezi sahau ni 666. 666. Unajua sasa mkisikia mnadhania ni Bwana Yesu atukuzwe. Na najua leo nafunza mambo ya Revelation. Now that time many of his disciples went back and walked with him no more. Then Jesus said to the 12, do you also want Go away. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akawa ameanza kunena kuhusu nanyi mwafaa kula mwili wangu. Bwana Yesu atukuzwe. Wao wakaanza kufikiria, haya, hiyo mtu ni kiacha kwaja. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ya mafundisho ya Yesu, watu wakaanza kuondoka. They went away. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Yesu anawauliza, hata nyinyi mnataka kwenda? Bwana Yesu arogocwo. Watu huwa wanaondoka. Bwana Yesu arogocwo. Watu huondoka. And I want to tell us today ya kwamba watu huondoka. Bwana Yesu arogocwo. Watu huondoka. Lakini wacha nikwambie mpendwa, watu kuondoka, haleluya, sio Mungu ameondoka. Praise be to Jesus. Ikiwa Bwana aliahidi, lazima itatimia. Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa Bwana alisema, haleluya, ya kwamba utamiliki, lazima itatimia. Wewe usikaidi, mtumainie Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Na leo niko na ushuhuda kuwaambia wanaotumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, hata mazito yakija, wao wataweza kuyashinda kwa sababu wako na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Mtumainie Bwana. No menya akimwonaga ta twakĩgire. Mwathani Yesu arogocwo. Haleluya. Wengi wanaona mambo tunayoyafanya ati tunasema bado tumemgoja Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Wengi wanaona hai, huyu si ako na shida. Bwana Yesu arogocwo. Na wengine wanaofa kukusaidia na njia zingine. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wewe ukiendelea kumtumainia Bwana, praise be to Jesus, lazima Bwana atakushangaza na washangaze. Praise be to Jesus. Tukubali, haleluya, tukubali kujua ya kwamba Bwana hajaondoka. Haleluya. Ngai arĩ o hamwe nawe ona maũndũ maritũha. Mwathani Jesu arogocwo. Unajua huwa ninafurahia na maandiko Matendo ya Mitume 16 kuanzia 20 hadi 26. Maandiko inazungumza kuhusu Paulo na Sila. Maandiko inasema kwanza wakapigwa bakora nyingi. Maandiko ikiendelea kusema wakiwa na Sila wakawekwa katika gereza. Haleluya. Na baada ya wao kuwekwa katika gerezani, si hata kukuwa na watu wengi waliwatazama. Haleluya. Silas na Paulo wakafungwa katika mikatale. Mikatale ni ndugu. Lakini maandiko inasema wakati Paulo na Sila waliwekwa katika ile gereza ya ndani na wakafungwa katika mikatale. Haleluya. Maandiko inasema wao wakaanza kumsifu Bwana wakiomba. Mwathani Yesu arogocwo. Yes, they were in a hard situation. Yes, walikuwa kwa hali nzito. Kumbuka wako na maumivu. Bwana Yesu atukuzwe. Kumbuka kuna watu wanawaangalia. Bwana Yesu atukuzwe. Si ati walianza kuimba pamoja na wao, hapana, waliwatazama tu. Hallelujah. Maybe you are there and you seek help from the people. Bwana Yesu atukuzwe. Wao walianza kumwomba Bwana. Bwana Yesu atukuzwe, wakimwamini Mungu kwa sababu walifahamu. Hallelujah. Even though tumefungwa, hallelujah, Mungu wetu hajafungwa. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kuambia wapendwa, haijalishi mambo unayopitia. Praise be to Jesus. Kunaye Mungu. Bwana Yesu arogocwo. Bwana Yesu arogocwo. Kwĩna Ngai. Haleluya. Tera mũndũ kwĩna Ngai ũtuangaga ndungu ciothe nĩgetha egocithie. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Kwĩna Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Na ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũngĩkorwo Paulo na Sila.
Mauga rĩu tũronwo tũgĩka atĩa na nĩtuohereirio. Mwathani Jesũ arogocwo. Onawe tiga kũrora andũ, wegoca rĩtwa rĩa Jehova, no mũhoe na no egũka gũkũruta thĩna-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ gweterera Ngai, kumngoja Bwana kuna faida. Naomba katika jina la Yesu, uweza wa Bwana ushuke ubomoe kila mikatale katika jina la Yesu. Praise be to Jesus. Hallelujah. Ngai arocera mũtũrĩre-inĩ waku, amomore ndungu ciothe na ndũkarore andũ. Tangĩthire mũndũ wa mwĩ ndũkarore andũ, cũthĩrĩria Ngai ũrĩa ũmomoraga ndungu ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise be to Jesus. Sababu ya pili, sababu watu hawangoji. Haleluya. Sauli akasema, na hiyo utaipata katika mstari wake wa 9 on chapter 13. Haleluya. Hebu tuenende pale kwenda 13, 39. So Saul said, bring the burnt offering and peace offerings here to me. And he offered the burnt offerings. Haha nĩ harĩa andũ monaga. Now it happened as soon as he finished presenting the burnt offering that Samuel came. Bwana Yesu atukuzwe. Aya nĩ andũ arĩa meciragia Ngai nĩacereirwo. Hallelujah. Another thing that makes people not to wait, hallelujah, ni kudhania Mungu amechelewa. Hey, Mwathani Jesu arogocwo. Na kwa gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ nĩwe kuona andũ nĩ manjia gũgũtiga, ukaja kuona I am in this situation alone. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hapa naye Sauli anasema niliona umekawia. Bwana Yesu arogocwo. Taumanire kũruta magongona maya arĩ niĩ. Bwana Yesu arogocwo. Remember Saul is a king, not a priest. Bwana Yesu atukuzwe. Aliyetakikana, haleluya, kutoa zile dhabihu alikuwa ni Samueli. Bwana Yesu atukuzwe. Na kumbuke Samueli alimwambia, wakati nitakuja na kuyatoa ile sadaka zote mbili, kuna jambo nitafanya, nitakueleza ambacho unatakikana kufanya. Bwana Yesu arogocwo. Ndio alitoa dhabihu, alijua cha kufanya. Uria mũndũ ũcio ũngĩ, we nĩwona ta amenya gĩa gwĩka. Hallelujah. And that's why you can be doing the right thing, but at the wrong. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Sauli hapa ndipo shida ilikujia. Anatoa dhabihu kwa sababu anaona Mungu amekawia, na anasema niliona Wafilisti, haleluya, wameanza kukaribia. Bwana Yesu atukuzwe. Nikaona heri kwanza nifanye nini? Nitoe madhabihu haya. Bwana Yesu atukuzwe. Taja mũndũ ũcio ũngĩ, Ngai ndarĩ acererwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana Yesu arogocwo. Na Kiswahili kusema Mungu hachelewi. Haleluya. Yeye huja wakati unaofaa. Haleluya. Wakati tu alimaliza kutoa ile dhabihu, Samueli akafanya nini? Akafika. Alikuwa amechelewa? Hebu uliza mtu, alikuwa amechelewa? Bwana Yesu atukuzwe. Ghafla akafanya nini? Akaingia. Bwana Yesu atukuzwe. Na akamuuliza, nini? Kwa nini umefanya haya? Bwana Yesu atukuzwe. Pengine hata leo ninauliza, kwa nini umekosa subra? Haleluya. Kwa nini umekosa kumngoja Bwana? Kwa nini umefanya mambo haya ambayo unajua ya kwamba si ya kiungu? Bwana Yesu atukuzwe. Ukijua vizuri, wanaotegemea Bwana wataheshimishwa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Sijui kama mnakumbuka, na sipendi kusema hivyo, Yohana 11, wakati the sisters of Lazarus Walitumana wakasema, enenda ukamwambie Yesu rafiki yake ni mgonjwa. Haleluya. Maandiko inasema on that John 11, Yesu wakati alipatwa na habari alikawia siku zingine ngapi? Are you together? Bwana Yesu atukuzwe. He stayed for another 2 days. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Baada ya yeye kufikiwa na habari, jina la Bwana litukuzwe, hakuenda wakati unaofaa. Lakini leteni acheni niwaoneshe sababu. Tuenende katika Yohana 12 mstari wake wa 9. Yohana 12 mstari wake wa 9. Nafurahia hii. Baada ya watu kusikia Yesu wameshaingia mji wao. Yohana 12 mstari wa Yesu anaosha. Kwa nini? Nao wakuu wa rudi hapo. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye. Maana kwa ajili yake, sikia, kwa ajili, si tusome pamoja, kwa ajili yake wengi katika wamefanya nini? Wakamwafanya nini? Tera mundu wa Ngai wetiga gũteng'eria maũndũ. Mwathani arenda gũka kwĩgocithia. Mwathani Jesũ arogocwo. Haleluya. Nĩma no ũhĩkĩke nĩ maũndũ. Haleluya. Kumbuka on chapter 11 the two sisters waliuliza maswali Yesu. Haleluya. Kama ungekuwa hapa ndugu yetu hangefanya nini? Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Yesu alikuwa akijua nikikawia era mundu ucio ũngĩ Ngai nĩaramenya aikara ikara nĩakwĩgocithia. Ameanza kuinuliwa katika jina la Yesu. Praise be to Jesus. I am telling you today, trust in God. Hallelujah. Na umungoje atakushangaza. Bwana Yesu atukuzwe. Ambia mtu ngoja Bwana akushangaze. Bwana Yesu atukuzwe. Nimebakisha dakika 2. Bwana Yesu arogocwo. Acha nilete the third reason why we do what? We forsake waiting. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tusome nawe katika mstari wake 13:11. 13:11 and rĩrĩa wanja kuona thũ ciaku unashinge wakati zimekuinukia. Haleluya. Atuona nini? Wanashika, wakati unaona maadui wanashikamana. Bwana Yesu arogocwo. Sasa unaanza kusema nini? Sasa nguvu inaisha, kila kitu nguvu inapotea. Kumgoja Bwana kunakosekana kwa sababu unaona sasa ndĩrarĩ na homa nderwo ningĩ ndĩna kĩrĩa typhoid, baada ya typhoid malaria, ikimeretie antibiotic muno, si nimemeza hizi antibiotic kabisa. Sasa mimi ninaona ni kuondoka, ninaondoka. Ukaja gwĩta tũmũcemanio na mwangi nĩngwenda ũke ndũng'ũ niĩ ndahũthĩra kũrĩa njĩtĩtwo, aciari makanja gwĩtana hana ndũng'ũ nĩngwenda mũke. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu kazi imeisha, uko na uchungu, una marafiki, wewe unaona ni bure. Haleluya. Hakuna chako kinaonekana kizuri, na Mungu amesimama ni kama hakuoni. Bwana Yesu arogocwo. Umekumbuka ati Ngai kaĩtwo ũguo titaranjona. Bwana Yesu atukuzwe. Wengi Kusikiliza venye mko mnaomba. Aingĩ arĩa tũngĩmaingatire gũkũ tene. Mwathani tũtaona ruo rũrĩa tũragerera, mwaki wakwa hana vita watokorwo ũkona ciana ciothe rĩ, ũguo ndeka ciana cio era mũndũ ona mathogomana ona manyitana, hata wakishikana. Haleluya, Bwana Yesu atukuzwe. Kumbuka kuna wakati Elisha akiwa amelala, Bwana Yesu atukuzwe. Asubuhi mfanyikazi yake anatoka nje, anaangalia, anaona wamezunguka. Haleluya! Anaingia, anaambia mtumishi wa Bwana, tumezungukwa, ni wengi. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Elisha naomba, anasema Bwana Yesu atukuzwe, naomba fungua huyu macho ili aone walio upande wetu ni wakuu kuliko wao, ni wengi kuliko wao. Hebu ambia mwingine ya kwamba Mungu hapungukiwi, yeye hahitaji kushikamana, yeye ako na uweza, yeye anakuweza kukuponya. Haya, ona mangĩnyitana thĩ ng'ima, Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana akiwa amesema ninatembea kwa Mama Kamau, nasema atafika. Bwana Yesu atukuzwe. Washikamane wasishikamane, lakini Bwana akitaka kujitukuza lazima mambo yote. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninaomba katika jina la Yesu, najua wengi mmeinukiwa na majamii, wengine mmeinukiwa na mnaofanya kazi, lakini leo ninasema haleluya, watu washikane wasishikane, Bwana yu pamoja nawe. Bwana Yesu atukuzwe. Iwe moto imekuzunguka. Isaya akasema katika Isaya 43 verse 1 ya kwamba ninakufahamu kwa jina, wewe ni wangu, hata utakapopitia katika moto nitakuwa pamoja nawe. Tell somebody, hata washikamane, Bwana yuko pamoja nami, hata waniondoke, niko pamoja na Bwana. Inua mkono, sema niko pamoja na Bwana na atanivusha. Bwana awabariki.